Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, oh yeah. Ye bwana, taarifa tuliokuwa nayo ni kuhusiana na huyu bilionea Bakhressa. Bakhressa watu tunamfahamu, ni tajiri mkubwa sana hapa Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla. Anafahamika pande zote hizi kwa utajiri wake wa mamilions ya mamillions ya mafedha aliyokuwa nayo, ambapo kiukweli kwa Tanzania anamiliki ni viwanda vingi sana kuliko mtu yoyote ama tajiri yoyote pale Tanzania tunayemfahamu. Kiukweli huyu Bakhressa ni mtu mwenye viwanda na mashirika makubwa, yes, kama ukiangalia kama Azam Medias na vitu vingine mbalimbali. Kiukweli anamiliki michongo mingi, anamiliki fedha nyingi na mali nyingi sana Tanzania. Yeah, ukija kuangalia historia yake fulani hivi, alipitia naye maisha magumu hapo mwanzoni. Inasemekana alikuwa anashona shona viatu, lakini by the way hatujajua kitu gani kilitokea mpaka kuja kuibukia kuwa tajiri na ni tajiri mkubwa kuliko matajiri wowote East Africa. Sasa bwana Bakhressa amefunguka. Hapo tunapozungumzia Bakhressa amefunguka, tunamzungumzia mtoto wake anaitwa Omar Bakhressa, kwa sababu Bakhressa sasa hivi ni mzee sana, ni mzee sana na haonekani, ila isipokuwa kwa Omar Bakhressa amefunguka, ama ni mtoto wa Bakhressa ambaye kwa sasa ndio anasimamia michongo yote ya mzee wake Bakhressa. Amefunguka na kusema kwamba kwa sasa wanajiandaa, wanataka kutengeneza jiji ambalo litakuwa ama litaitwa kwa jina la Bakhressa City. Aha, Bakhressa City litakuwa ni jiji kubwa sana la kimataifa ambapo katika hili jiji wana mpango wa kulijenga katika eneo la Kigamboni. Yes, kuna maeneo tayari wameshaanza kununua ambapo itakuwa watachukua ni maeneo makubwa sana kwa sababu wanategemea kujenga jiji lenye kila kitu ndani yake, kila kitu ndani yake. Kutakuwa na magorofa marefu ambao hayajawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Kutakuwa na mahotels, kutakuwa na yes, maeneo ya fukweni safi, vitu kama hivyo na vitu vingine mbalimbali ndani ya jiji hili ambalo litakuwa linafahamika kwa jina la Bakhressa City. Sasa kuna baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na hilo jiji, mfano wa jiji unalotaka kuwa ama wana mpango wa kulifanya. Kiukweli ukilitizama ama ukitizama hizo picha, ukitizama hapo unaona ni namna gani jiji linavyokwenda kuwa, pengine ndio itakuwa ni jiji la namna yake kuwahi kutokea barani Afrika. Maybe labda linaweza likalingana na labda Johannesburg hivi, yeah, fulani hivi, lakini Billionea Bakhressa, jiji hilo anataka kulijenga ni jiji moja ambalo litakuwa ni tamu sana kiukweli katika nchi yetu ya Tanzania, kuwa na jiji kubwa la namna hii. Ya big up sana kwa Bakhressa kwa sababu ya uwezo wake na fedha na mabilioni ya pesa aliyokuwa nayo. Kikweli kwake haishindikani kuweza kufanya kitu kama hichi. Anaweza, ni nafikiri ni matter of time tu, na tayari wako katika process zao hizo, na tayari wanakamilisha utaratibu wa masuala ya maeneo ya Kigamboni, kwa sababu anachukua ni yeye achukui kwa ekari, yeye anachukua kwa hekta. Maana yake watachukua ni kwa hekta, wana mipango yao kwamba kwa hekta kadhaa ambazo watakuwa wakizitumia kwa ajili ya kuanza ujenzi wa eneo ama wa mji kwa ajili ya heshima kubwa aliyokuwa nayo Bakhressa. Yeah, big up sana kwa Bakhressa, tajiri wa Tanzania, akijenga katika jiji, akifanikiwa kulijenga basi mambo nafikiri atakuwa shwari na sisi wengine wote tutahamia katika jiji hilo la Bakhressa City kiukweli.